Tunamfurahia Samatta, anapeperusha bendera ya taifa letu, lakini pia amepata kipato kinachomwezesha yeye na familia na Watanzania wengine. Tunaweza kumuomba hata 500 Samatta na akachangia kwa sababu ya mpira. Tunapopata nafasi hii ya kuingiza Taifa Stars kwenye AFCON, maana yake tunapata nafasi ya kuwatangaza Watanzania katika ramani ya mpira duniani. Ni faida kubwa sana kwa taifa letu, na ndio maana nasema moment hii hatupaswi kuipoteza hata kidogo. Matamanio yangu, na niwaombe ndugu zangu wenye madaladala wote kwenye pande zote za mkoa wa Dar es Salaam, siku hiyo ukichukua watu kutoka Temeke au ukachukua watu kutoka Gongo la Mboto au ukachukua watu kutoka Tegeta au Mbezi Mwisho kule, ukasema mimi daladala zangu zinaenda moja kwa moja Taifa, ukikamatwa nipigie mimi simu. Ninabadilisha ruti zote za siku ya Jumapili. Daladala mna haki ya kupeleka abiria uwanja wa Taifa na kujaza uwanja wa Taifa, na siku hiyo mtawasubiri na mtawarudisha. Kwa hiyo ninawasihi wala msio na hofu, mimi ndio mkuu wa mkoa na mkoa huu wa kwangu, na sijakabidhiwa kwa majaribio, nimekabidhiwa kwa ajili ya kuongoza, na hayo ndio maelekezo yangu. Usio na hofu na smart wala polisi, mimi nipo. Ruti zote elekezeni uwanja wa Taifa. Lakini matumaini yangu tukifunga, nilikuwa najaribu kuwaza nitafanya nini. Moja ya kitu ambacho nachotamani, kama tukishinda Taifa Stars ikaingia AFCON, cha kwanza tutafunga baadhi ya mitaa na kufanya party ambayo haijawahi kutokea. Lakini cha pili nawahakikishia tutakuwa na nusu bei ya vinywaji vyote kwa masaa 6 ya siku ya Jumapili. Sasa huwa sijawahi kupanga jambo nikashindwa.
Hiyo umemfurahisha Edo kweli hiyo.
Kwa hiyo mimi ninawahakikishia kwamba tutakuwa na mitaa yetu maalum kwa ajili ya kuserebuka kikamilifu. Lakini la pili, tutahakikisha ya kwamba Shilole, serikali inaongea. Yaani unasema anaongea mwingine huyu, sio wa kuchomekea chomekea maneno. Lakini la pili, tutahakikisha ya kwamba makampuni yote ya vinywaji ambayo tayari imeshaanza kufanya nao mawasiliano, wanasema sisi mzee, tukishinda kuanzia ile mechi inaisha, tuhesabie masaa 6, bei zetu zitakuwa nusu. Sasa kama umezoea kupiga 2000 itapatikana kwa shilingi 1000. Lakini maombi yangu tu ni kwamba uende kwa kiasi, ili baadaye tusije tukapata madhara ya kuwapoteza ndugu zetu, ikawa historia ya kushangilia AFCON. Ndugu zanguni, kazi ya hamasa haihitaji malipo, inahitaji mapenzi yako wewe mwenyewe kutoka kwenye moyo wako. Ukipenda kitu wala huamshwi wala hulazimishwi, unakifanya kwa moyo mkunjufu. Kwa mimi ningewaomba sana, nilikuwa nasikia hapa kampeni ya Zima TV twende uwanjani, ni slogan nzuri ambayo na mimi nimeipenda, lakini baadaye nafikiri nikawa namwambia waziri watu wa habari na michezo, kuna sababu pia ya kudelay kidogo, sio mashindano haya ya Taifa Stars na kesho na Uganda, kwa sababu inawezekana tunawapa short notice, lakini kwa mbele ya safari tukiwa na mechi kubwa kama hizi, kama mpira unaanza saa 11 jioni au saa 12, basi live TV inaanza kurushwa saa 1, ili walioko uwanjani wananufaika zaidi na hela zao za viingilio, alafu walioko nyumbani wanakuwa wanaangalia nyuma lisali moja. Kwa hiyo tunakutumia clip tumeshinda, alafu unabaki huku unakodolewa kwenye TV. Sababu najua wako watu wana uwezo wa kwenda, lakini mwingine anawaza kutakuwa na vurugu, kutakuwa na nini. Naomba niwahakikishie TFF na sisi kamati tumejipanga vizuri, hakutakuwa na vurugu yoyote, na malango yote yatafunguliwa mapema zaidi na kuhakikisha watu wanaingia bila kuwa na usumbufu wowote ule. La pili, mle ndani kuna mpangilio fulani, kuna VIP, kuna madaraja ambayo yamewekwa kule ndani. Tunatengeneza utaratibu wa kuhakikisha kwamba hakuna mtu anayeingia kwa bugza kubwa, na baadhi ya wengine wataondokea hapa Mwalimu Nyerere, ambao watalipa kiingilio chao, watakuwa na gari zao, watakuja mpaka hapa. Baada ya hapa watachukuliwa na basi moja linaingia moja kwa moja mpaka uwanjani. Wengine wataondokea pale Serena pale. Kwa hiyo kuna utaratibu mzuri tu ambao tunajitahidi kujipanga kama kamati kuhakikisha kwamba watu wote wanakwenda pasipokuwa na usumbufu wowote ule. Na mimi naamini wizara chini ya waziri wetu Harrison Mwakyembe ambaye anasimamia michezo katika taifa letu na TFF, na sisi wenyewe na kamati tutahakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Haji amesema hapa, na mimi naomba tu nizidi kuwaomba wenye vipindi vyote mbalimbali tuendelee na uzi ule ule.